Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Katika darsa yetu ya kitabu Al-Adhkar cha Al-Imam Nawawi tumekoma katika babul amri bilwafai bilahdi walwa'di. Huu ni mlango wa kuamrishwa kuitekeleza ahdi na waadi. Kuna vitu viwili, kuna ahdi, kunao waadi, na yafanana na hazifanani. Ahdi ni kitu ambacho kwamba mtu yeye mwenyewe amejilazimisha kabla. Waadi ni jambo ambalo kwamba amejilazimisha atalifanya kwa baada. Sawa. Kwa hivyo ahdi ni ma qata'ahu al-insanu ala nafsihi fil madhi, kitu ambacho kwamba nyuma tayari ushasema mimi hili nitalitekeleza, nitalifanya. Wadi ma alzamahu al-insanu nafsahu fil mustaqbal, lile ambalo kwamba binadamu amejilazimisha katika mustakbal, mwelekeo wa mbele. Kwa hivyo ni vitu vafanana kiupande na kiupande viko tofauti kidogo. Na kulijua hilo niisome hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo kwamba ni hadithi yaitwa Sayyidul Istighfari, hadithi ya Sayyidul Istighfari. Katika istighfari kuna istighfari moja ndio sayyidul, ndio istighfari kubwa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba. Hii inaitwa Sayyidul Istighfar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema mwenye kuisema hii, man qalaha fi nahari muqinan biha famata qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna, wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahli aljanna. Mtu mwenye kuleta istighfari hii asubuhi hali ya kuwa na yaqini nayo kisha akafa kabla kuingiliwa na jioni, yeye ni mtu wa peponi. Na mwenye kuisema jioni naye ana yaqini nayo kisha akafa kabla ya kuingiliwa na asubuhi, basi yeye ni katika watu wa peponi. Na ni kitu kidogo tu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Sisi tutakacho nini? Hii ala ahdika wa wa'dika, babul wafai bil ahdi wal wa'di. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia vilima viwili, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mimi niko katika ahadi yako. Ahadi ya nani? Mwenyezi Mungu. Ni ahadi gani ya Mwenyezi Mungu? Ni pale binadamu wote walipochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha akhadha Allahu min bani adama min dhurriya wa idha akhadha rabbuka min bani adama min dhurriyyatihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala. Hii ndo ahadi tuliokuwa nayo sisi binadamu wote, tulichukua ahadi ya kuwa tutakuwa na imani. Roho zote zilikusanywa pahali pamoja panaojulikana na Amanul Araki, sehemu za Arafa kule, Zikakusanywa roho zote. Wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, Mwenyezi Mungu akamwambia, je, mimi si Mola wenu? Watu wote wale wakasema qalu bala, wewe ni Mola wetu. Sasa hiyo ndo ahadi tulionayo. Sasa mambo ya Mwenyezi Mungu, ile ahadi ambayo kwamba nimeichukua mimi niko nayo, lakini wa waadika. Sasa kuna waadi. Waadi ni wewe ulotupa sisi. Kwa mtu yoyote mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Sasa sisi tumesema la ilaha illa Allah, mimi niko katika ahadi yako na niko katika waadi wako, yote mawili mimi niko nayo, ahadi niko nayo, na ndio binadamu yote, nafsi zote, roho zote lazima ziweko katika ahadi. Ndio kaambiwa hakuna sababu ya wewe kutokuwa na imani, kwa ajili ushakubali tangu siku hizo, ushakubali kwa utakuwa na imani. Binamana al-araki wa ayu ahdi faqul li anhu binutqi alfasihi, kama alivyosema Maulana al-Haddadi. Hizi roho zetu zinohamu, kila mtu roho yake yavutika, yule mwenye mahaba na mapenzi yavutika kwenda katika ile ahadi ambayo kwamba ameitukua aliposema bala. Sasa ndio al-ahdu wal wa'du. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa aufu bi ahdi llahi idha ahadtum, na tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu pindi au wakati mkitoa ile ahadi. Ahadi yako na Mwenyezi Mungu ni lile utalifanya jambo lifanye, utatekeleza jambo fulani lifanye, katika alama ya imani. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi ambayo kwamba mumeamini tekelezeni vile vifungu ambavyo kwamba nyinyi mmejifungia baina yenu na Mwenyezi Mungu, baina yenu na watu wengine. Ukiwa na imani, ukisha kuchukua akdi au ukisha kuchukua ahadi au ukisha kuchukua waadi, yatakikana ufanye nini? Ulitekeleze. Waqala ta'ala wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, hakika ahadi itakuja kuulizwa kesho siku ya Kiyama. Wewe umechukua ahadi ya kitu fulani, mbona hukukifanya? Kwa nini hukukitekeleza? Na ambao kwamba sasa ni jambo la kawaida mtu kuchukua ahadi na kutotekeleza, na ukitekeleza waonekana kama wewe bado huishi katika ulimwengu wetu huu. Ahadi nyingi, lakini matekelezo ni kidogo. Wal ayatu fi dhalika, na aya katika hizo kathiratu, ni nyingi katika masala ya alwafa bil ahdi wal wa'di. Wa min ashaddiha, na kutokana na ile ambayo kwamba ni kali zaidi, qauluhu ta'ala, ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, lima taquluna, kwa nini mwasema, ma la tafaluna, musolifanya. Kabura maktan, imekuwa kubwa sana hasira, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, antakulu, munene, ma la tafaluna, musicho kifanya. Manake mkisema musichokifanya, musichokitekeleza, ni hasira tena kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana utakalolisema lolote hakika hakikisha umelitekeleza, na ukitoweza usiliseme. Warawaina, na tumepokea sisi, fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Huraira, anna Rasulallahi, Kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, amenena, ayatul munafiqi thalathu, alama za mnafiki ni tatu. Idha haddatha, akizungumza, kadhaba, hunena uongo. Wa idha waada, na pindi akiweka waadi, agizo, akhlafa, hulikhalifu lile agizo lake. Wa idha tumina, na pindi akiaminiwa, khana, ukhini. Mtu akiwa na vitu kama hivi huwa ni alama za nifaq. Mtu akizungumza kwanza huzungumza urongo, enao alama za nifaq. Mtu akiwaadi hukhalifu, takwambia jambo fulani atalikhalifu. Akiaminiwa ukhini, ukimwamini mtu ndio umejikosesha wewe. Basi katika hizi ni alama za nifaq. Ukiwa na yote manake unafiki wako ni mkubwa. Ukiwa na moja unafiki wako ni sahali. Na imekuja katika riwaya nyingine, mwenye kuwa na hasla katika hizi eno hasla katika nifaq. Na ukiwa na mbili manake nifaki yako ni kubwa. Na ukiwa yani hizi zote ni alama za kwa wewe ni mnafiki. Maana yake kwa alama nini? Usikubali kuingia katika unafiki. Usikubali kuingia katika unafiki. Na haya matatu yote ni mambo ambayo kwamba sisi twapambana nayo. Lakini kubwa zaidi, fikiria ile aya tu, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Nake ni jambo ambalo kwamba nini kubwa sana, ambalo kwamba mwalisema, ambalo kwamba nyinyi hamulifanyi. Hiyo ni makta, ni hasira. Imekuja maktan kwa tamizi. Waqad ajma'a alulamau, wamefanya ijma'i wanazuoni, ala anna man wa'ada insanan shay'an, kwa mtu ambaye kwamba amemwagiza binadamu kitu, laisa bimanhiyin anhu, kile kitu hakijakatazwa kisheria, fayambaghi, yatakikana, an yafiya biwa'dihi, atekeleze ule, mimi nitakufanyia jambo fulani, mimi nitakupa jambo fulani, ulitekeleze. Wa hal dhalika wajibun au mustahabun, je, ukimwahidi binadamu jambo lolote ni lazima umfanyie au ni vizuri? Fihi khilafun bainahum, pana khilafu baina ya ulamai. Dhahaba Shafi'i, amekata al-Imamu Shafi'i.
Kuna ziada maneno zada fi riwaya
Zada fi riwayatin limuslimin, sio katika riwaya ya Muislamu, wa in swama wa salla wa zaama annahu muslimun, hata akiswali na akafunga na akadhani akadai ya kuwa yeye ni Muislamu, lakini ukiwa na mambo hayo ni alama za kwa wewe ni munafiki. Manake munafiki hufunga, munafiki huswali, munafiki kama ilivyokuja katika Qur'ani, idha qamu ila salati kamu kusala usali yurauna nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Wal ahadithu fi hadha almaana kathiratun wa fima dhakarnahu kifaya. Na hadithi katika maana hizi zilokuja ni nyingi na tulotaja hutosha. Sawa, sio? Waqad ajma'a alulamau ala anna man wa'ada insanan shay'an laysa bimanhiyin anhu fayanbaghi an yafiya biwa'dihi. Wa hal dhalika wajibun au mustahabun, ni lazima au ni mustahabu? Fihi khilafun bainahum. Dhahaba ash-Shafi'i wa Abu Hanifata wal jumhuru ila annahu mustahabun. Al-Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa na jumhuri ya ulamai wamekata kuwa hilo jambo ni mustahabu. Kimwambia mtu bwana, mimi nitakufanyia jambo fulani, Sio kwa ni wajibu kwako kuwa umfanyie, lakini ni bora umfanyie. Fa in tarakahu au falau tarakahu fatahu lfadlu, lau ataliacha asimfanyie ule waadi asiutekeleze, fadla itamfutu, manake atakosa ubora. Wartakaba almakruha, na atafanya jambo ambalo kwamba ni la karaha, karahata tanzihin shadidatin walakin la yathamu, karaha ya tanzihi iliyokuwa kali, lakini hatopata madhambi. Karaha, kuna karaha ya tanzihi na karaha ya taharime. Hapa atapata karaha ya tanzihi lakini biduni ithmin. Wa dhahaba jamaatun ila annahu wajibun, na jamaa wingi na wao wamesema, manake baadhi ya kikundi ya kuwa hilo ni wajibu, madamu umetoa waadi ni wajibu utekeleze. Qala al-Imamu Abu Bakr ibn al-Arabi al-Maliki, ajallu man dhahaba ila hadha al-madhhab Umar ibn Abd al-Aziz. Madhhabi haya ya kwa ni wajibu mtu kimpa waadi Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz ambao kwamba ajulikana kwa al-Khalifatul
Rashid.
al-Rashid al-Khamis, khalifa watano. Qala, akasema wa dhahabatil malikiyatu, na wamekata au wameenda watu wa madhhab ya al-Imamu al-Maliki, as-Sadatu al-Malikiya, madhhaban thalithan, madhhabi ya tatu, metoka njia ya tatu. Annahu, nao ni kuwa idha irtabata alwa'du bisababin, ile wa'di ukawa na mafungamano na sababu, ka kaulihi tazawwaj walaka kadha, tazawwaj walaka kadha, oa, ukioa nitakupa jambo fulani. Sawa, le jambo fulani la kupewa limefungamanishwa na kunini? Kuoa. Kuna mtu kumwambia mtu nitakupa tu bila kuwa kuna jambo fulani, siku fulani nitakupa kitu fulani, au wadi wangu jambo fulani ni, lakini kuna wadi ambao kwamba wewe kwanza ufanye ili uipate ile wadi, au awihlif annaka la tashtumuni walaka kadha, au apa kuwa hutonitukana na utapata jambo kadhaa. Wa nahwi dhalika wajaba alwafau, hapo lazima utekeleze. Kwa ajili gani? Kuna sharti nyuma, na ile sharti tayari ametekeleza, na wewe ni lazima ufanye nini? Utekeleze. Wa in kana wa'dan mutlaqan, na ikiwa ni wa'di mutlaq, lam yajib, si lazima kutekeleza, lakini ni mustahabu. Wastadalla, na wametolea dalili man lam yujibu, wale ambao kwamba wanasema alwa'di si lazima, biannahu, kwa kuwa huo wa'di fi ma'na alhibati, ni kama kumpa mtu kitu, ni kama kumpa mtu kitu. Walhibatu, na hiba, la talzamu, hailazimu illa bilqabdhi, ila kwa kumpa mtu. Leo kama umetiania mimi mtu fulani nitampa kitu fulani, si lazima umpe, sio? Lakini baada ya kumpa sasa ndio la imekuwa wajibu. Ukaghairi tu, umetoka nacho hasa, ukifika njiani, mimi sitompa tena, khalas. Illa bilqabdhi inda aljumhuri wa inda almalikiya, na kwa asadatul malikiya talzamu kabla alqabdhi, ya lazimu kabla ya qabdhi. Na masala haya ni masala marefu, walakin kwa ufupi tumeyafahamu. Kwa hivyo ni muhimu mtu akichukua wa'di, akichukua ahdi, aitekeleze ahdi yake na autekeleze, na ni katika alama ya imani. Na ukijiona wewe ukichukua ahdi na wa'di hutekelezi, ni maana ni alama za nifaqi. Aadhana Allahu minan nifaqi. Babun istihbabu duai linsani liman aradha alayhi malahu au ghairahu, mlango wa kupendekezwa kumwombea mtu ambaye kwamba aradha alayhi, mtu amekupa au amekuonyesha mali yake na kingine jambo jingine lolote, kisha wewe umuombe dua, umuombe dua. Rawaina fi sahihi al-Bukhari wa ghairihi an Anas radhiyallahu anhu qala lamma qadimu al-Madinata, walipokuja Madina, nazala Abdurrahman ibn Auf, aliteremka huyu Sayyidina Abdurrahman ibn Auf ala Sa'd ibn Rabi'i, kwa Sa'd ibn Rabi'i. Alipokuja Abdurrahman bin Auf ni mmoja katika muhajirina na ni mmoja ni mtu aliokuwa na uwezo wake. Abdurrahman majina haya sana wana uwezo, ni watu ambao kwamba ni mmoja alikuwa na uwezo wake. Alipofukuzwa kwa pale akaja kwa Sa'd bin Rabi'i, na ni sayyidu min sadati al-ansar, ni bwana katika mabwana wa Kiansari. Faqala Sa'di akamwambia Abdurrahman ibni Auf, uqasimuka mali, ha mali yangu tugawanye. Si mgeni wake amekuja, tugawanyane mali sasa. Leo upate mgeni kisha wawe bwana, twenzetu ofisini kule, mimi ndo milioni 100, 50 zako 50. Lakini hawa walikuwa ni muhajirin na ansari, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa unzilu laka ihda mraatayya, na mimi nitamuacha mke wangu mmoja umuoe wewe. Mali yangu nusu na wake wangu mcheguo unayemtaka kisha umuoe, niko tayari nimwache umuoe. Qala Sayyidina Abdurrahman bin Auf akaambia, barakallahu laka, Mwenyezi Mungu akubarikie, akutilie baraka, fi ahlika, katika ahli zako, wake zako, wa malika, na mali yako. Hakukubali Sayyidina Abdurrahman bin Auf, akamwambia la. Na katika ukisoma katika vitabu vya sira na hadithi, sema Abdurrahman akaambia, nidulishe, nipelekeni sokoni, mimi nataka kufanya, au nikopeshe, nitaweza kufanya biashara. Na Mwenyezi Mungu akampa baraka katika biashara yake, akawa vile vile ni tajiri, lakini hakukubali kuchukua mali yake nusu wala kuchukua mke wake. Hapa dalili nini? Mtu akikupa kitu hata kama hukuchukua, muombe Mungu. Ukichukua bila shaka utamwombea, lakini hata ukachukua, shukran, jazakallahu khairan, barakallahu fika. Huyu hakuchukua mali, huyu hakuchukua mke, lakini akamwambia nini? Barakallahu laka wa fi ahlika. Tukimaliza tupate kikomo ni babu ma yaquluhu almuslimu lidhimmiyi idha faala bihi ma'rufan. Wakati sasa alokufanyia wema si Muislamu, utamwambia nini? Si Muislamu, amekupatia, amekusaidia. I'lam, jua, annahu, kuwa amri na shani, la yajuzu an yud'a lahu bilmaghfira, hufai kumwombea maghfira mtu ambaye kwamba si Muislamu, huwezi kumwambia ghafara Allahu laka. Wama ashbahaha, na yenye kufanana na maghfira huwezi. Mimma la yuqalu lilkufari, katika yale ambayo kwamba hawaambiwi makufari. Lakini yajuzu, yafaa, an yud'a bilhidayati, aombewe hidaya. Ule kafiri amekufanyia jambo lolote lema, umwambie hadaka Allahu, Mwenyezi Mungu akuongoze. Ni dua umemuombea, na hasa dua kama ile ita wasihati albadani, umuombee afia, wal afia wa shibhi dhalika, umuombee Mambo mengine yenye kufanana hayo, lakini usimwombee mambo ambayo kwamba ya kumtia katika rehma ya Mwenyezi Mungu. Ghafarallahu laka rahimaka Allahu, lakini muombee Mungu akupe afya, Mungu akuzidishie mali yako, Mungu akupe hidaya, akuongoze.
Barakallahu fika.
Barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako, na yoyote ambayo kwamba haitomtia katika kundi la waumini usiache kumwombea.
Mizrab.
Warawaina, tumepokea fi kitabi Ibn Sunni an Anasin radhiyallahu anhu qala istasqa an-nabiyyu,
Sallallahu
Mtume alitaka maji, alitaka kupewa maji. Fasakahu yahudiyun, Myahudi ndo alikuwa na maji akampatia Mtume. Tusoma mingi, mtu asokwa Muislamu, Myahudi na nini anaweza Faqala lahu nabiyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jammalaka Allahu, Mwenyezi Mungu akufanye mzuri. Dua hiyo amemwombea, jammalaka Allahu, Mwenyezi Mungu akufanye mzuri. Asema fama raa shaiba hatta mata, hakuona mvi mpaka alipokufa,
Mm.
kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwambia nini, jammalaka Allahu, hakuona tena mvi kwa ajili alikuwa mzuri. Je, wenye mvi si wazuri? Ni wazuri, lakini uzuri waliokuwa nao ni nur. Mvi ni nur. Mvi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema anaibu kumwadhibu mtu alopata mvi katika dini, katika Uislamu na mambo mingi ambayo kwamba yako, lakini wenzetu hawazipendi. Si wajua wenzetu, sio? Sasa ufa maraa sheiba hatta mata. Na hii ndio alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanyiwa jambo lolote lema, akimwombea mtu dua, na ile dua atakayomwombea mtu, ile dua haipiti. Sayyidina al-Abbas tu Mtume alimwambia nini?
Allah
La fudha fuk au la yufdhillahu fak, mdomo wako hautooza, hautopata matatizo. Amekuwa mpaka mzee hakutoka jino hata moja, na mdomo wake alikuwa hautoi harufu mbaya hata akikaa namna gani.
sallallahu
Kwa dua ya nani?
ya Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali jito lake lilipokuwa na maradhi, Mtume alipomtufia mate asema ndo ikawa jicho lake bora zaidi, hakushikwa tena na maradhi ya macho
Allah. Yote mawili.
yote mawili, hakushikwa tena na maradhi ya macho kabisa.
Na Abu Qatada, Abu Qatada
Na Abu Qatada jicho lilotoka, akaja kwa Mtume, Mtume akaliregesha, fakanat ahsana ainaihi, ndo likawa lile aliregesha Mtume laona zaidi kuliko lile lingine,
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
na lile lilikuwa limetoka kabisa, akaliregesha likawa ndo laona zaidi kuliko lingine. Na mingi katika haya ukiyasoma utayaona katika sira. Mtu yoyote alikuwa akimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lolote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwombea dua, bali wengine walikuwa wakibakia hasa na hizo baraka za Mtume. Sawa, kina Abu Mahdhura,
Allahumma salli
Mm.
kisa chake maarufu alipokuja kwa Mtume na alipokuwa awafanya istizai Waislamu katika adhani zao, Mtume akawaita akaambia, usikia sauti wako mzuri nani? Kwa vijana kadhaa, mmoja na Abu Mahdhura alipoadhini asema, wewe wafaa kuwa ni mwadhini wangu wewe. Alikuwa huku akiwafanya istizai, huku Mtume amchagua kuwa ni muadhini. Akawa katika muadhini wa Mtume Alharamul Makki ni Abu Mahdhura. Sema kitu aliyokipata cha baraka, Mtume alimshika kichwa chake, hakunywa tena nyele mpaka alipokufa. Asema vipi nitazinywa nyele zilizoshikwa na Mtume?
sallallahu alaihi wasallam.
Angalau Mtume sallallahu alaihi namna gani ajua kwenda huyu alikuwa akiwafanya istizai na nini, mida ghafla mbadilika,
Akawa anapata tabaruku kwa nywele zake zile, anapata mshiko.
pata kabisa.